Yes, karibu katika weekly recap ya Super 12. Hapa tutagusia yale matukio yote ya wiki nzima yaliyotokea katika football kuanzia Bongo Tanzania na duniani kote kwa ujumla. Yes, as you know, hii ilikuwa ni wiki ya kuaga rasmi mwezi wa tano na kukaribisha mwezi wa sita. Bana, ndo kama hivyo tushatoboa nusu mwaka. Vipi, yale malengo yako ya mwaka ushatimiza au muda bado ni mrefu? Sasa tutaanza hapa hapa Bongo Tanzania. Wiki hii haikuwa na matukio mengi sana katika soka la Bongo, lakini tuliweza kushuhudia mechi mbili za back to back kati ya Simba Sports Club na klabu ya Singida Black Stars, ambapo mchezo wa kwanza ulikuwa ni mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League, ambapo Simba Sports Club walifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Singida Black Stars. Then siku tatu baadaye Singida Black Stars wakamkaribisha Simba Sports Club katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa katika mchezo wa nusu fainali ya CRDB Federation Cup. Simba Sports Club wanayaga mashindano ya CRDB Federation Cup baada ya kichapo cha magoli 3-1. Sasa rasmi fainali ya CRDB Federation Cup ni kati ya Young Africans dhidi ya Singida Black Stars. Katika timu ya taifa, kocha Hemedi Suleiman Moloko aliweza kuita kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kwa ajili ya michezo mitatu. Mchezo wa kwanza wa kirafiki International Friend Match dhidi ya timu ya taifa ya Afrika ya Kusini, na michezo miwili ya mashindano ya COSAFA, Tanzania versus Eswatini na ile ya Tanzania versus Madagascar. Yes, na hichi ndicho kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambapo klabu ya Simba imeweza kutoa wachezaji 7 katika kikosi hicho. Yupo golikipa Ali Salim Katoro, beki Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, Abdulrazak Hamza, Yusuf Kagoma, Kibenis Prosper na Valentino Mashaka. Huku Young Africans wameita wachezaji watatu pekee, yuko Ibrahim Bacca, Dickson Job na Shekhan Hamis. Upande wa Azam FC wakiitwa wachezaji watano, Anton Remi, Lusajo Mwaikenda, Pascal Msindo, Faisal Salum na Idi Selemani Nado. Tuliweza kumshuhudia mchezaji wa zamani wa klabu ya Yanga ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya Al Talaba ya huko nchini Iraq, Simon Happy God Msuva aliweza kutembelea ofisi za klabu yake ya zamani ya Young Africans akifanya hatua ya kucheki cheki pale makombe na vitu vingine vya klabu ya Yanga pale pale Jangwani. Na Simon Happy God Msuva aliweza kulamba deal ya kuwa chief scout wa mashindano ya Safari Lager yaliyoanza tarehe 30 Mei jijini Mwanza, mashindano ya kusaka vipaji vya soka. Timu ya vijana ya klabu ya Azam ikafanikiwa kubeba ubingwa wa NBC Youth League msimu wa 2024-2025, ligi kuu ya vijana. Yes, kimataifa tutaanzia pale nchini Morocco ambapo Wydad Athletic Club, Wydad Casablanca walicheza michezo miwili ya kirafiki, mmoja dhidi ya Sevilla ya Uhispania na nyingine dhidi ya FC Porto kutokea Portugal ama Ureno, kwa ajili ya kujiandaa na Club World Cup. Selemani Mwalimu anakuwa ni miongoni mwa Watanzania wachache waliowahi kucheza dhidi ya Sevilla Football Club kutokea nchini Uhispania. Unajua Sevilla hawa waliwahi kucheza na klabu ya Simba miaka mingi iliyopita. So Selemani Mwalimu naye ameweka historia ya kuwa mchezaji wa Kitanzania ambaye amewahi kucheza dhidi ya Sevilla. Lakini pia Mwalimu alipata nafasi ya kucheza katika mchezo wa kirafiki kati ya Wydad Athletic Club dhidi ya FC Porto. Ukiachana na hiyo ya Sevilla, aliweza kucheza pia dhidi ya FC Porto. Lakini aliyekuwa nyota wa klabu ya Young Africans Stephane Aziz Ki ambaye amejiunga na klabu hiyo ya Wydad Athletic Club hivi karibuni hakuwa sehemu ya kikosi kilichoingia dimbani kuvaana na Sevilla, lakini mechi dhidi ya FC Porto ya huko Portugal alipata nafasi ya kucheza. Mke wake Hamisa Mobetto, mwanamitindo kutokea Tanzania, ni mmoja wa watu waliofanikiwa kushuhudia first debut ya Stephane Aziz Ki akiwa katika uzi wa Wydad Athletic Club. What a supportive wife. Yes, huyu ndo mwanamke ambaye yuko na wewe kila sehemu. Oa mwanamke kama huyo ambaye atakusupport katika debut zako, katika harakati zako zote.
Aliyekuwa kocha wa klabu ya Yanga German Machine Bwana Sead Ramovic, ambaye kwa sasa anaifundisha klabu kutoka nchini Algeria CR Belouizdad, baada ya mwenendo mzuri klabuni hapo, klabu hiyo ikaamua kumwongezea mkataba wa miaka 3 kuifundisha mpaka mwaka 2028, ndipo mkataba wa kocha huyo Sead Ramovic unatarajiwa kumalizika klabuni hapo. Kule mjini Cairo, Misri, kwa mara ya kwanza tangu kuanzishwa kwa klabu ya Pyramids Football Club tangu mwaka 2008, Pyramids wanafanikiwa kunyanyua kombe lao la kwanza la mabingwa Afrika CAF Champions League baada ya kuondoka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Mamelodi Sundowns, aggregate ikisoma 3-2. Fiston Kalala Mayele, nyota wa zamani wa klabu ya Young Africans, akihusika katika upatikanaji wa bao la kwanza. Mayele anafanikiwa kubeba taji lake la kwanza la kafu katika maisha yake ya soka. Twende moja kwa moja barani Ulaya, tutaanza na stori za usajili. Bwana mdogo Lamine Yamal, nyota wa klabu ya FC Barcelona. Barcelona inafanikiwa kumsainisha mkataba miaka 6 wa kuendelea kuitumikia klabu hiyo. Lamine Yamal ataendelea kusalia klabuni hapo mpaka mwaka 2031. Barcelona pia wamemtoa kwa mkopo Ansu Fati kwenda katika klabu ya AS Monaco. Kwa hiyo sasa iko wazi ile nambari 10 iliyokuwa ikivaliwa na Ansu Fati atakabidhiwa rasmi bwana mdogo Lamine Yamal, a new number 10. Namba ambayo imewahi kuvaliwa na legend Lionel Messi katika klabu hiyo ya FC Barcelona, anapewa bwana mdogo Lamine Yamal. Baada ya Real Madrid kumtambulisha beki wao mpya Trent Alexander-Arnold akitokea Liverpool, ambapo ameitumikia klabu hiyo kwa takriban miaka 20 toka utotoni mwake. Liverpool wakaamua kumtambulisha mbadala wa Trent akitokea nchini Ujerumani katika klabu ya Bayer Leverkusen, bwana Jeremy Frimpong, kijana wa Kiholanzi, ndiye mrithi mpya wa Trent pale Anfield. Sasa Liverpool inakuwa na jumla ya vijana wanne wa Kiholanzi baada ya Virgil van Dijk, Cody Gakpo na Gravenberch. Frimpong anakwenda kuongeza idadi ya Waholanzi katika klabu ya Liverpool. Manchester United walifanikiwa kufanya usajili wao wa kwanza wakifanikiwa kuinasa sign ya Matheus Cunha. Chelsea Football Club walifanikiwa kubeba taji lao pekee katika msimu huu, taji la Europa Conference League, baada ya kuishushia kichapo kizito cha magoli 4-1 klabu kutoka nchini Spain Real Betis. Kubwa kuliko ni usiku wa Jumamosi ya tarehe 30 Juni, usiku wa UEFA Champions League. Kwa mara ya kwanza PSG wanashinda vita iliyowashinda Messi, Neymar, Di Maria, Kylian Mbappe na wengine wengi. Vijana wadogo kina Desire Doue kwa mara ya kwanza wananyua kwapa wakibeba taji la ubingwa barani Ulaya, UEFA Champions League, katika fainali kati ya PSG versus Inter Milan iliyomalizika kwa ushindi wa klabu ya PSG, ushindi wa goli 5-0. One of the historical USL UEFA Champions League final. Fainali hii imeandika rekodi za kutosha. Kwanza, PSG inakuwa ni klabu ya pili kutokea nchini Ufaransa kuwahi kuchukua taji la mabingwa barani Ulaya UEFA Champions League baada ya klabu ya Marseille kuchukua taji hilo miaka 32 iliyopita. Tangu mwaka 1990 Paris Saint-Germain PSG inakuwa ni klabu ya kwanza kufunga magoli mengi zaidi katika fainali ya UEFA Champions League baada ya kuibuka na ushindi wa goli 5-0 dhidi ya Inter Milan. Real Madrid waliwahi kuweka rekodi hiyo ya kushinda goli 7-3 kabla ya mwaka 1990 katika fainali ya UEFA dhidi ya Frankfurt, ilikuwa ni mwaka 1960. Desire Doue, bwana mdogo kutoka Ufaransa, akiwa na umri wa miaka 19 na siku 362, siku tatu tu kasoro kutimiza miaka 20, anakuwa mchezaji mdogo zaidi kuwahi kufunga na kutoa pasi ya bao katika fainali ya UEFA Champions League, akifunga magoli 2 na assist moja ya goli. Kocha Luis Enrique anaingia katika vitabu vya rekodi kwa kuchukua treble, yaani mataji matatu katika msimu mmoja akiwa na vilabu viwili tofauti.
Aliwahi kufanya hivyo akiwa na klabu FC Barcelona miaka 10 iliyopita akibeba taji la mabingwa wa Ulaya, taji la La Liga na Copa del Rey. Amefanya hivyo tena mwaka huu akiwa na klabu ya Paris Saint-Germain PSG. Amechukua Ligue 1, Coupe de France na UEFA Champions League. Anakuwa sawa na kocha wa klabu ya Manchester City Bwana Pep Guardiola ambaye pia mwaka 2009 alichukua treble akiwa na FC Barcelona na mwaka 2023 akafanikiwa kuchukua treble akiwa na klabu ya Manchester City. Ousmane Dembele ndiye mchezaji bora wa UEFA Champions League, huku Desire Doue ndiye mchezaji bora mwenye umri mdogo katika mashindano ya UEFA Champions League. Kupitia peji ya UEFA Official, hiki ndicho kikosi bora cha UEFA Champions League katika msimu wa 2024 2025. Golini yuko Donnarumma, golikipa wa Paris Saint-Germain PSG. Upande wa mabeki, beki wa kushoto yuko Nuno Mendes, beki wa kulia yuko Achraf Hakimi, wote kutokea PSG. Mabeki wa kati yuko Bastoni wa Inter Milan, yuko Marquinhos wa PSG. Upande wa midfielders ama viungo yuko Declan Rice, yuko Vitinha. Declan Rice kutokea Arsenal, Vitinha kutoka Paris Saint-Germain, na kiungo mshambuliaji mwingine ni bwana Desire Doue, bwana mdogo kutokea Paris Saint-Germain ambaye aliwaka kweli kweli katika mchezo wa fainali ya UEFA Champions League. Safu ya ushambuliaji upande wa mawinga, winga kushoto yuko Rafinha kutoka FC Barcelona, yupo Lamine Yamal katika upande wa kulia, winga kutokea FC Barcelona, na mshambuliaji wa mwisho, mshambuliaji wa kati ni Ousmane Dembele kutokea Paris Saint-Germain. Hichi ndicho kikosi cha msimu, Team of the Season cha UEFA Champions League. Umekionaje kikosi hiki? Ni jina gani ambalo ulitamani kuliona katika kikosi hiki na hujaliona? Na je, ni jina gani ambalo umeliona katika kikosi hiki limekufurahisha kweli kweli? Drop your comment hapo kwenye comment. That was weekly recap for today. Tukutane tena wakati mwingine. Hii hapa ni Super 12 ya Dino Television. Fanya kusubscribe channel yetu ya Dino Television kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.